Tumemsikia Dr. Seif akizungumzia ugumu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Masau Bwire naye pia ambaye amezungumzia kambi yao wataenda kuiweka kule Arusha Jumapili wakianza safari, naye pia anazungumzia ugumu. Na ni kweli ugumu umekuwa kwa kiasi hicho ambacho anakizungumza,
Nafikiri Akida nilikwambia jana, ligi ya msimu huu ni ngumu kuliko ligi za misimu mitatu iliyopita. Msimu wa kwanza kati ya hii misimu minne ambayo Yanga ametawala ndio msimu ambao Yanga alitoa sare mechi 6. Msimu ule wa kwanza alitoa sare mechi 6. Lakini kwenye ule msimu alipotoa sare mechi 6 hakupoteza mechi hata moja. Hapa katikati hakuna msimu wowote ambao Yanga ameshatoa idadi ya sare nyingi kama ambazo amezitoa kwa sasa hivi kwenye msimu huu wa ligi. Kwa
zikiwemo zile alama 8 za msimu uliopita ambazo mpaka sasa hivi ameshafikia idadi hiyo.
mpaka sasa hivi ameshafikia idadi hiyo. Kwa hiyo ukiona unaona ya kwamba bado wana nafasi nzuri zaidi ya kubadilisha hicho ambacho wanacho. Lakini kwa Simba nao ukiangalia ni hivyo hivyo. Simba mbakiza pointi moja tu amalize pointi zote ambazo alipoteza msimu uliopita. Azam mpaka sasa hivi pamoja na ukubwa wao ndio timu ambayo imetoa sare nyingi zaidi kwenye ligi kuliko hata kina Mashujaa, kina Pamba, sijui na nani. Kwa hiyo unaona pamoja na kwamba hawajapoteza lakini wanadondosha pointi nyingi sana. Kwa hiyo ugumu wa ligi unakuja hapo kwa sababu hauwezi kutoka sare na timu ukasema kwamba hii timu ni dhaifu umetoka nayo sare. Kwa hiyo hicho ambacho kinazungumzwa kuhusiana na sare nyingi wanatoa, sio timu moja tu ambayo inatoa sare. Kuna sehemu watu wanajificha wakiamini labda Yanga tu ndo anatoa sare, labda Simba tu ndo anatoa sare. Hizi timu zote kubwa sasa hivi zimekutana na ligi ambayo ni surprise kwao, ambacho walikuwa wakitarajii. Ndio maana unaenda kukutana na mechi dhidi ya Yanga dhidi ya TRA, labda unaona kwamba TRA mbona wamekuwa bora namna hiyo, tofauti na jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Unakutana na Simba na Pamba, unaona hivyo hivyo. Azam anaenda kucheza na Mashujaa, unaona hivyo hivyo ya kwamba yeyote alikuwa na uwezo wa kupata ushindi. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba ligi ni bora msimu huu, ni ligi bora. Lakini hii inasaidia nini? Hii inazisaidia hizi timu kuzitengeneza vizuri zaidi kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Timu itakayopata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, naamini itakuwa bora zaidi kwa sababu itakuwa imepita kwenye mikiki mikiki mingi zaidi hapa katikati kwenye ligi yetu, tofauti na zile ligi ambazo walikuwa wanakutana nayo huko nyuma.